What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I am in Asembo. Asembo tumerudi. Unajua huku ni sensitive work, lazima at least kila saa nikuje niangalie. My team has been here and today we are answering that question that most people always ask Isaac. That Isaac, kwa nini nyumba zako hauweki gutters? Installing gutters on your house is always expensive compared to anything else. I'm sure I'll be giving you the breakdown ya gutters. Hii nyumba tumeweka gutters. Eh? Sasa juu I think yeah, let me give you I will be giving you the knee. Acha tu niangalie ndio nikuwe na nipeane true information there ndio mtu aelewe kwa nini watu wengi huwa hawaweki gutters time ya construction. Unajua gutters lazima ukuwe umejipanga kidogo, sawa sawa. So the total cost of installing gutters on this house has costed our client a total of 100,000 Kenya shillings. Sawa sawa. I hope you have got it right. 100,000 Kenya shillings to install gutters. So most people always prefer hiyo 100,000 ifanye kitu ingine, gutters zikuje baadaye. That is the reason why most of the houses that we do hatuweki gutters, but it is our prayers. You see these iron sheets, this kind of iron sheets zinakuanga na maji mingi sana. Mvua ikinyesha, water that can be collected from these iron sheets huwa inakuwa mingi. Tangi ya 10,000 ukiweka, kama umeweka gutters vizuri, ni siku moja hiyo tangi imejaa because you collect all that water in unajaza tank. So here in Asembo they have a problem when it comes to water. Maji huko si mingi, and by the way, that is even one of the reasons that made us to have kukuwa na one washroom, kwa sababu huku kuna changamoto. Though saa hii mvua ndio hiyo iko, ukiangalia angani mvua inajipanga, lakini ni ya muda tu. So it is we will describe it as a semi-arid area. Ningekuwa bado nasoma ningeambia wanafunzi ni semi-arid area in a way. Hata ukikuja miti za huku ziko na matawi ndogo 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 because you find mvua inaenda even 4 months bila kunyesha, which is different na sisi wale tunatoka pale Western. After 2 weeks mvua ikipotea wiki 2, watu wanaanza kuuliza tena mvua imeenda wapi? Sawa sawa. So we have installed the gutters on this house. We are ready to do the plumbing and everything. This place is open, and in open area, it's always advisable that you install your lightning arrester. Very important. Though it's somehow expensive, but it's always advisable that you install it just to avoid some of the cases. Sasa kama hii nyumba ni mrefu kidogo, alafu unaangalia miti area hii ziko chini sana, so it's advisable that we install lightning arrester so that in case kuna hiyo mambo ya lightning, then, and please, if I tamka it wrong, mwelewe tu, I come from that side where English is not our but it's always advisable that we install lightning arrester. We have done so. Hizo ni vitu zenye nazo zinakuja na pesa, because installing this lightning arrester, I think it has costed our client a total of it cost, I think, between 30,000 and 40,000. I will be asking the installer, my electrician, yeye ndiye anafanya hiyo, takuwa tunamuuliza atuambie, but I think it's approximately, it's around 32,000 because mimi ndio nilipeana hiyo quotation, zile vitu zimenunuliwa na labour yake, alafu akainstall. The cost of lightning arrester depends on your size, on the size of the house. Sasa kama nyumba ni ghorofa, cost ni tofauti kwa sababu si unajua ni copper wire inanunuliwa, hiyo urefu ndio ina determine cost. So wewe usiniite kama ni ghorofa uniambia Isaac ulisema kuinstall lightning arrester 32,000, useme ati nini. Sisi hapa tuko na client ako tu around, ni venye hamwezi muona, but is around. So yeye ndio amenunua hizo vitu zote, sisi akatulipa labour. I want to give you a tour of this house. This house we did the roofing the other day, tulimaliza hapa ndio tukaenda pale Luanda na Obambo. You look at the house, the foundation. Watu wakiangalia hii nyumba inakuwa tamu zaidi. The reason being, and I think if you are in position na uko na pesa kidogo, kubali tu hata kama your land ni flat land.
Tuinue foundation. Unaona ukiinua foundation juu, yes, inakula pesa kidogo, but look at the way that house ni tamu. Hiyo nyumba ni tamu zaidi. Ukiangalia urefu wake, mtu anakubali, inakuwa nyumba tamu zaidi. So and you see the foundation tuliinua kabisa. Sawa sawa. So these are the gutters we installed here. These gutters costed our client a total of 100,000. 100,000 Kenya shillings imelala hapa. Maybe let me just go around to show you the gutters, muone ile kazi inaendelea hapa, si mchezo. Sawa sawa, ndio hizo. Na nitakuwa nauliza plumbers zinaitwaje, because we have this option which is not good for these beautiful houses. Na kuna hiyo sawa sawa. So here we go, tumeanza pia ku safeguard the house, tunafanya hiyo pavement around the house, but our gutters, there we are. Hiyo sasa tunachimba tena tukitengeneza around the house, mambo ya client ikuwe sawa. Hapa mambo sasa imechemuka, mtashapiga simu kidogo tu. I'll be updating you. Those are our gutters. We have installed them. Currently inside we are doing the infills. Sasa hii ikisha chimbwa, ikisha nini, tunatengeneza hiyo pavement, very essential on any house. Sawa sawa. We started with that because Jack ako pale, kuna kazi hajatufanyia ya kuchoma grills ndio tu transport mara moja, but everything here is ready. This is our house, this is our veranda, and then we have our sitting room, very spacious. Look at that house. Hii ni kubwa kidogo by the way, and na imekula pesa kidogo because it's in black cotton soil area. So hii foundation ilipepeta pesa client kidogo, but we thank God here we are. We have done the pointing. This is what we call pointing. Kuweka hizi mambo za TV na mastima tumeshafanya, na hii ni vitu zinaogopesha watu by the way, na si pesa mingi. You have 120K, you are always sure utanunua hizi vitu zote na labor ikuwe ndani na ufanye piping na plumbing ya maji na nini, kila kitu. Then here, this is our kitchen. Look at that kitchen, very spacious. Wale wanafanya kitu inaitwa infills walikuwa kule Meru. Wewe George, alafu kuje, nataka tuulize George mambo imeendaje. Sawa sawa. This is our pantry. It's here. Hii plan unique kidogo. Unaona pantry iko huku, so inaachia jikoni inakuwa kubwa zaidi. Sawa sawa. Haya, here we go. On this side we have a bedroom here. Here it is. Ukiangalia hii ni bedroom yetu iko hapa. Alafu hapa tuko na master bedroom, very big, big windows. Sisi madirisha huku, watu wa huku wanasema maduom. Tumeweka madirisha kubwa namna hiyo na mambo iko sawa. Nianze na huyu ni electrician. Bwana, sijui utasonga huku ama. Hebu songa huku tukuulize, kuna maswali. Salimia watu hapa.
Hi, mi naitwa Andrew Muya, ni electrician.
Yeah.
Tuna fix mambo ya pointing, pigwe plaster ndio turudi tufanye wiring.
A quick one. The reason why nakuuliza, umeinstall lightning arrester. What is the cost?
Nimeinstall Lightening arrester, imecost 32,000 to install.
32,000. That is labor na material.
Labor na material. Aya, upande wa CCTV ilicost 5,000 kuweka pointing zake, pointing ya CCTV.
Kuweka pointing ya CCTV.
Upande wa stima ilicost ilikuwa 19,500 material na labor.
Okay, material then utaongeza labor. Okay. Sasa namna hiyo watu mmesikia, lightning arrester tumeweka provision ya CCTV, very essential. Alafu huyu naye ni wa gutters. Kuja bwana. Najua watu wanaulizanga kwa nini hamwekangi gutters kwa hizo nyumba na nyumba na ni mzuri.
Eh,
Kuweka gutters ni mzuri but tunajua ni expensive kidogo. Gutters kuinstall hii nyumba imecost pesa ngapi?
okay. Hello, ladies and gentlemen. I'm George. I'm dealing with the plumbing. If you have anything to do with the plumbing, then I'm available. You can contact me through the engineer. Okay, matters to do with the gutters. We have different types of gutters. So we have the gutters which are the PVCs, and the others are these are the PTG ones.
Sasa hizi tumeweka hapa ni gani? Eh?
PTG.
Ambia huyo aache kidogo ndio watu wasikie. Unajua watu hawajui hii maneno.
Utatusamea kidogo, utangoja kidogo.
Excuse me kidogo.
Utangoja kidogo, nataka watu wasikie. Ehe.
These are the PTG ones.
Ehe, PTG.
PTG.
Na mtu asiulize hata Isaac hiyo gutters inaitwa aje, juu hata mimi nitakuwa nimesahau. Ehe, hii inaitwa PTG.
PTG.
Na kwa PTG tunaelewa kuna fake and original.
And the original ones. Yeah.
So hizi ni fake ama original?
These are the highly standard ones.
Ehe.
Original ones.
Haya, their cost.
Their cost. Hey, their cost is no less than 100,000.
Okay.
Yeah.
Penye mlienda kununua sasa, hiyo tungeuliza client atuonyeshe receipt, but hayuko around.
Yeah.
Next time nitakuwa nimeuliza hiyo swali tupatie watu. But installing and kuziweka ni 100K inalala.
Matter to do with the labor.
Labor plus installation.
Labor is outside the installation. The cost of the materials, it costs more than 100,000. Let me say that one.
Okay.
100,000.
Alafu labor sasa ni mambo ya kuongea.
So labor ni kuongea, and it depends with the size of the house. Yeah. Size of the house.
So watu mmesikia, unasikia mtu akisikia tu kuspend that 100,000, that is why huwa tu install nyumba zote zenye tunafanya, lazima pia tuende na uwezo wa client. Uwezo anza kuvurutia client chini, unamwekea unajua unaweza weka client wetu hatashindwa kwa sababu unaona material ziko hapa, but there is a possibility unaweza kimbia uweke gutters alafu upate plastering imekushinda. So most people always prefer gutters zikuje even after doing the finishing, sasa ndiye anaweka. But on this side of the world where water ni problem kidogo, it's advisable badala ya kununua hiyo maji kila siku, una install gutters. Ukisha install gutters unafanya nini? Una collect water na mambo inakuwa rahisi, kwa sababu mwisho wa siku ukiwa uko na hizi gutters na mvua ipende venye imependa hapa, ikuje ikinyesha mara moja pap, 10,000 liters of water imejaa, unaitumia kwa mambo yako hii ya ujenzi tu bado. Sawa sawa. So mtu ajipime, sisi hatuwezi lazimisha mtu, but mtu ajipime afanye kazi yake. Sawa sawa, sisi tuko hapo, we are here to support people. Lazima tujaribu jinsi tunavyoweza tusaidie watu nje kujenga. Building at home is very nice. And one man who has shown me that is our current client here. He has made 2 trips. Alikuwa hapa tukianza nyumba, he went abroad, tena amesacrifice, amerudi tukishamalizana na mambo ya roofing. So you can imagine that is someone who value building, having a place to call home. Sasa yeye hata akiwa kule nini, anajua kazi yake inaendeleaje. Ngaje tukijenga yeye hakukua, but alikuwa tu kunionyesha Isaac, nataka nyumba ikuwe hapa na hapa na hapa. Akaniachia kila kitu in control. Tumejenga nyumba, tumefikisha hapa. Amerudi kuona hii nyumba naona kwa mtandao ni yangu ama ni ya jirani, napigiwa picha. Na hivyo ndio amepata mambo yake. So pia wewe ukiwa huko na unataka kujenga, we can always do it for you. That is our house. It's a big 3-bedroom house. Hii ni mega pia, si nyumba ndogo as you can see. And it's a nice house. Sawa sawa. Good people up to there, I just say thank you so much. God bless you. God bless your family and in everything that you do. Weka Mungu mbele. Hii nyumba kama hii pia wewe unaweza iona. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu.